Allah, Tufungeni mwezi mwema umekuja kwa Islami, tuifungeni Ramadhani waliye na imani. Ukithibitisha kwa macho kuona muandamo, basi funga na kufungua uonapo mwezi. Vipi mimi nawe?
Ah, sio poa mwanangu.
Kweli mwanangu, alo.
Mwanangu. Nisikia kuuza roho unajua. Sio poa mwanangu.
Ah, sio poa kweli mwanangu.
Sio hiyo mambo ingepona sio ingekuwaje?
Alo, sasa mimi mwenyewe ninapitia hivi, kuna mzee mmoja naye ananiona kaingilia huku. Ndugu yangu.
Oh. Sio poa mwanangu. Acha kwa kati.
Sema sio lakini mwanangu mumeona ule demu mwanangu, bonge la demu kisu mwanangu, demu kapendeza.
Ah, kupiga wimbo wa taifa utoboi. Wa dem kisu. Wa mashine ile wiki.
Mashine.
Watu wanafaidi mwanangu.
Lakini bwana pochi yenyewe napo dharau, sioni sielewi kabisa.
Vipi? Hebu kwanza tuone. Wewe zipo hujamaliza hapo unasema dharau.
Sio kama si zipo sijamaliza mwanangu, hamna chochote humo design wewe.
Acha ukata tamaa mzee baba. Maisha takiwa upambane mpaka mwisho. Yaani kama kusearch una search mpaka sehemu ambapo hakuna zipo. Unajua?
Oya, bonge la demu mwanangu, kapendeza mwanangu, demu hivi na hivi ujue.
Sema blaza, mademu wengine sio wa kuwafuata, kwa sura wanaonekana wazuri lakini vidusko hawana.
No. True mdogo wangu.
Afu wewe mdogo wangu, sio maneno ya kuongea hayo, ujue design, ujue vitu hivyo vya kuongea ni bi mkubwa ambaye yupo mtaani kule anapika futari, lakini sio wewe mwenyewe. Umeona kama design humo mwanangu, kama design kuna madusu mwenyewe si ungeomba gani? Au design wewe mwenyewe ungetembea kusema ya bwana mabraza ishini nyinyi. Afu wewe mdogo wangu wewe sasa hivi nishakuona ujue design sasa hivi unabadilika roho ujue. Sikuelewi kabisa ujue. Ujue ushajua.
Sema nini? Kashakuelewa udogo janja unapompanga mpange taratibu kwa sababu mwenyewe ubongo wake ile unapokea material mdogo mdogo. Yaani ukimjaza kama hivyo unakuwa unamjaza vitu rundo afu mwisho siku dogo anaweza akapoteza vyote.
Sikiliza, ujue afu wewe ndo unamuendekeza. Unasema wewe ubongo wake mwenyewe, ubongo wake mdogo. Ujue udogo yupo sawa, ujue yupo vizuri, yupo akili yake ipo vizuri kushinda wewe mwenyewe. Afu ili skani hili mimi nishaona, ujue wewe ndo unataka uwe tembo, akati mimi ndo tembo. Afu nyinyi nimewakaribisha mimi wenyewe mimi hapo ujue ndugu zangu.
Sio kwa ngoja nikwambie sawa. Huu ndio ujanja unapofikiria kama hivi inakuwa jao, sawa. Mwambie tu kiutaratibu anakuelewa. Sababu bado mdogo afu kazi ndo anaanza, inakuwaje kama hivyo?
Sikia. Sio kama kazi anaanza mtoto kakomaa au unataka nioneshe action au unataka nioneshe action? Mimi nitaonesha action ujue
Poa.
Blaza, tusifike huko bwana.
sometime hapa ujue design. Mmesikia nini?
Panga hilo, panga hilo bwana, panga hilo.
Mmesikia nini? Mimi nitatoa masikio hapa, mimi dakika 2 mbele ujue. Mimi nishaambia sikia hii 99 ujue design mambo ya 55 45 zote zishapita ujue. Sasa hivi hapa tupo katika 99 na hii hapa ndo kambi yangu, mimi ndo tembo.
Baridi mwanangu.
Tusileteane nani habari hizo, hizo sio pigo za kuleteana hizo ndugu zangu.
Shakuelewa blaza. Fresh, shajirekebisha.
Kidogo mapanga, kidogo mapanga. Sio hiyo panga. Baridi sisi tumekuelewa, sisi tumekuelewa.
Shakuelewa.
Sikilizeni ujue nini? Mimi siwezi nikaendelea kukaa hapa kwenye hapa sielewi wala nini ujue, naona kwa mnazidi tu kunichanganya. Mimi nataka pesa. Mimi nataka pesa alafu tena mnazidi tu kunichanganya. Mtanichanganya mpaka lini nyinyi bwana? Na koba koba lenu hilo hapo, wewe unachukua koba design kama ingekuwa kuna kitu tungeacha mdogo wangu. Sasa unabeba beba vipi? Acha mambo yako bwana.
Baridi, shakuelewa.
Oya, sikilizeni, tutasomana baadaye. Mimi naona niangalie michezo ya kufanya sasa hivi hapa.
Sema blaza, huyu anapojifanya tembo tembo, siku ipo siku yake tutamuonesha.
Amini mdogo wangu, mimi mwenyewe nishamchoka hapa. Skania anapiga taarabu kibao utafikiri mzee Yusufu au Shamashauzi, yani taarabu ngenga kibao afu auni wanaga hivyo, auni itikeli. Yaani waone watakufanyia vitendo watakupita hivi. Sasa kama mwanaume unatoa panga afu unarudisha ule unapomuona anatoa panga afu yeye angekata afu aone. Oa mdogo wangu.
Baridi.
Yaani angenikata panga, wewe ungeona kwa hapatoshi. Hapa. Bwana mimi natulia kila siku namsikiliza tu namchukua ngoja njia zake na mjali ile ngoja siku anikate lile panga afu mdogo wangu ndio utaona. Yaani nakwambia yaani usiku unamvizia uso bwana.
Baridi blaza.
Kaipo unamkata rasta, unampiga nyembe, unamwachia alama, unajua mdogo wangu. Au kama hivi apiga piga eta, sasa mdogo wangu umeuza roho, sio umeuza roho pale.
Kama akiona kazi rahisi si akienda yeye.
Eh, mboga kutuma wewe Afrika kwa upande wa pili wa barabara. Yaani kwamba wewe umepita, yani kama umepita salama ndo fresh. Na maana ungenasa angetokea.
Ah,
Afu sikia siku nyingine usiende naye front, hiyo kashaulisha madogo janja kibao ndo michongo ya.
mchongo.
Eh, mimi mwenyewe nipo naye kichuga chuga sikai naye ile. Si unajua mimi mwenyewe namkataa kataa.
Baridi basi toa kitu.
Au si? Unaona roast mdogo kashakurushia steam zote yule boya.
Ramadhani, Ramadan, Ramadan, Mwezi mwema ulimwengu.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Mimi naenda kutafuta mama. Sawa. Naenda kutafuta kupata riziki kidogo tuweze kula.
Sasa mume wangu, tumeoana jana tu, leo unatoka. Iko sawa kweli hiyo?
Mke wangu, kipi kipi? Tumeishi miaka mingapi? Miezi mingapi? Siku ngapi? Niache nikatafute riziki mama.
Mi nimehoji tu kwa sababu ninavyojua kwamba watu wakioana kama bibi na bwana lazima apate muda wa kupumzika.
Kweli mke wangu, hata Uislamu unasisitiza hivi kwamba unapooa utenge muda wa kuishi na mwenzako. Lakini sasa lazima nikatafute riziki, sawa, ili tuweze kupata chakula. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Uislamu mke wangu unasisitiza ujitande, ujitande, uwe nadhifu. Bahati nzuri mke wangu, yani ndio unakuja huku utafaidi vitu vingi. Mimi hapa mtaani nimeozesha wengi sana. Na naporomosha aya, wewe mwenyewe utasema hii ni Maka. Mke wangu, umefika penyewe. Sawa? Huu ni mwezi wa kusameheana. Anayekukosea basi unamsamehe. Ishi vizuri na majirani, utaona mwenyewe. Sawa mke wangu?
Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa kweli?
Nimekuelewa. Bibi, kwanza kuhusu hela ya
Hela nimeiacha chumbani pale.
Kweli?
Nimeiacha. Hivi mimi nitaondoka bila kukuachia hela kweli?
Sawa.
Sasa mimi ngoja basi niwahi. Nafikiri sichelewi kwa sababu nimekuoa jana kweli niondoke. Haya, mimi naenda basi.
Sawa mume wangu.
Haya, baadaye.
Nakupenda.
Na mimi pia nakupenda.
Haya. Bye.
Bye.
Tufungeni mwezi mwema umekuja kwa Islam.
Vipi hali?
Safi kabisa.
Habari za maisha?
Tunashukuru Mungu.
Upo shehe wangu?
Mimi nipo.
Haya, leti kaifa.
Mwezi umeuona lakini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwezi nimeuona.
Na kweli ni jambo la kumshukuru Mungu.
Shehe. Na.
Ndugu yangu nasikia mvuta jiko tena.
Mimi tena shehe wangu? Mimi kama kawaida yangu.
Au sio? Kwa hiyo wewe umefungia, yani umefungia ndoa, umefungia Ramadhani.
Unajua Waislamu wengi mna tafasiri hizo kwamba kila Ramadhani watu tunavuta majiko. Kila mimi siko huko. Ila tu mimi huwa nawasaidia saidia watoto wazuri.
Na pia nakumbuka na wewe pia umefungishwa ndoa nyingi, maana Ramadhani inapoanza lazima uoe.
Sisi tunashauriwa rijali sisi lazima. Sasa utakuja kumwangalia shemeji yako pale nyumbani.
Usijali.
Karibu sana shehe wangu.
Asante bwana.
Karibu shehe.
Nitakuja bwana. Jamaa huyo.
Tufungeni.
Vipi bibi Sabrina?
Safi Omari, mambo?
Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Upo mama?
Nipo.
Nimekutafuta kweli Sabrina. Hupatikani mama.
Mimi nipo.
Sasa Sabrina. Vipi kuhusu ombi langu la kuwa mke wa pili?
Hivi kweli Omari, ukiniangalia mimi naweza kuolewa mke wa pili?
Inashindikanaje?
Yaani kunisimamisha kwetu huko unaongea ujinga kama huo.
Sabrina, sisi Waislamu tunaweza tukaoa wanawake watano, wanne, na tunasisitizwa kabisa kwamba tunapokuwa na wanawake wanne watano tuwahudumie. Mimi naweza kukuhudumia, nashindwaje? Halafu isitoshe mimi shehe mtaani hapa pote nimefungisha ndoa.
Yaani kwanza unanichosha. Saumu kali.
Sabrina, tatizo lenu nyie bana, mnapenda sana kuzeekea nyumbani. Sasa naishije mimi nakukosa wewe, mtoto tashtishi? Na umbo lako zuri kabisa. Huyo wa kuishi na shehe kama mimi ili upate malezi ya Kiislamu.
Hivyo Omari unanichukuliaje? Wewe ukiniangalia mimi unavyoniona hivi, kweli mimi niokolewa mke wa pili? Afu pia isitoshe kama nikuzeeka acha nizeeke. Kwa mwana mwenyewe mimi niolewe na wewe. Haiwezekani.
Sabrina, nina makosa gani mimi kwako?
Saumu kali kaka.
Hilo tu.
Umenichosha. Unaweza kaenda mimi naenda.
Mwezi mwema umekuja kwa Islami, tuifunge ni Ramadhani.
Umesikia? Umesikia mdogo wako? Mambo mengine kama vile yani design ile kimya kimya, sio kila kitu design ile kila mtu anajua. Vitu kama hivyo nakopoa ukamu. Show kama zile mimi ndo nazitaka, show za kijanja zile. Oh, wewe sister do. Wewe sister do. Wewe sister do. Simama hapo. Wewe. Mbona hivyo? Mbona hivyo unaniogopa ogopa? Mdogo wako itika hiki. Mbona hivyo unaogopa ogopa?
Design.
Sogea kidogo hapa tu tuongee. Si unajua leo. Sogea kidogo hapa. Wewe huko unaenda wapi? Huku njia hamna. Sasa unaenda nyumbani kuna njia huko. Wewe mgeni maeneo haya, sio? Huku njia hamna. Pale kuna bango pale wameandika kabisa tangazo njia hamna. Unaitwa nani? Okay. Mimi nitakuita nani basi? Halo, mimi nilikuwa nataka nikuibie rafiki yako. Lakini kwa jinsi ambavyo nilipokuona design, mimi nimetokea kukupenda. Au unaniambiaje? Sema nini? Sikiliza. Tusipoteze muda hapa hapa ujue. Niandikie namba zako. Shika, niandikie namba. Mke wa mtu wapi? Si wenyewe wake watu kwa tunahudumia vizuri design. Yaani sisi tunawapendezesha, utakuta mtu wako ya kupendezesha, lakini ukija kwangu mimi mwenyewe design unapiga pamba kama kawaida. Na mwenyewe napenda wanawake kama wewe, ujue design ambayo ile wanaojistiri. Sio mwanamke anavaa humo. Mimi wa nini? Wewe niandikie namba zako. Wewe usiogope. Wewe chora namba. Angalia, usije ukanigia namba ya bajaji. Maana je mchelewi. Ukinigia namba ya bajaji tunagombana ujue, dakika mbili mbele ujue. Unajua? Wewe usiogope. Wewe utapata vitu vizuri tu kwangu mimi. Hivi vitu vyenyewe vya kawaida tu. Ushanielewa? Huko njia hamna. Wewe pita hii. Sema nini? Baadaye mimi nakupigia simu. Mimi nikupigia simu kwambia njoo njoo. Lakini sio design baadaye nakupigia simu nakwambia njoo, oh sijui design ile ile mambo mengi mimi sipendi vitu kama hizo. Tutakuja kutenchiana. Ushanielewa? Ah, poa. Ah. I say maisha haya sio unashangaa shangaa, wakati wako bado mdogo wangu. Vitu kama hivi sio vya kushangaa shangaa. Hivi hivi sio vya wewe, kitu kama hicho unaangalia chini wakubwa zako kama hivi. Au unaniambiaje?
Vipi kamkubwa, mbona hujamuibia? Au demu wako?
Yule shemeji yako. Yule shemeji yako, watu kama wale design sometimes vitu gege sio audi. Si basela. Tunajua tena tunakuwa tuna moyo, tunapenda. Msela muuni yoyote atakiwa awe anapenda. Mimi nimependa pale design, ndio maana sitaki kuleta mambo mengi wala nini. Ukileta mambo mengi katika vitu kama vile inakopo sio. Si ushanielewa? Sema nini?
Nimekuelewa.
Huu muda huu. Mimi baadaye mimi nataka nikuone hapa katika mitikasi yetu ile ile.
Bali
Ushanielewa? Poa, design hapo unaweza ukaeta tu. Sema nini? Usisahau sasa. Hata design kama unasahau afu unaniletea pigo pigo zako za kitoto, ushakuwa mtu mzima, sio mtoto sasa hivi ujue. Ukiniletea pigo pigo za kitoto, nadhani unijui vizuri. Mimi nakukata miguu.
Nishakuelewa kamkubwa.
Ushanielewa eh? Kwa fanya hivyo. Sio baadaye nikuite, oh sijui design hivi na hivi hivi na hivi. Mimi ndo nakutegemea wewe katika chama langu. 99 bila wewe sio 99 tena, inakuwa 9 tu moja. Poa. Tutasomana. Potea.
Tufungeni mwezi mwema umekuja kwa Islami, tuifunge ni Ramadhani, waliye na imani. Ukithibitisha kwa macho kuona muandamo, basi funga na kufungua uonapo mwezi. Vipi mimi nawe tumefunga Kwa imani kama tumefunga tumemwachia Manani.
Nimezunguka jikoni sijakuta. Kwa nini? Kwa hiyo wamekuumiza? Uliwapa namba ya simu?
Kwa ajili ya kuepusha shari mume wangu.
Unatoaje namba ya simu? Unaogopa nini? Mumeo mimi ni ustazi, nafahamika hapa kote. Ungesema tu mimi ni mke wa ustazi, usingekufanya chochote. Mimi nafahamika. Sasa mpaka unawapa namba simu yenyewe iko. Unatoa namba za simu. Mimi nawajua watu. Ukitoa namba za simu maana yake umekwisha. Alafu mimi ustazi mkubwa hapa nitafahamikaje? Sasa sikiliza. Mimi naenda kukuletea laini nyingine. Ila hii naivunja. Umenielewa? Sitaki fedheha mimi. Sawa, mimi ni ustazi mkubwa bwana. Sasa mimi naenda kuchukua laini nyingine. Umenielewa? Nikukute ndani. Sawa?
Ramadhan, Ramadhan, Ramadhani, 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 Ramadhan, Ramadhani, Ramadhani.
Ninja mwanangu.
Bibi mdogo.
Mbona umeadimika nyumbani huonekani? Umepotelea wapi?
Aro, da, mdogo kweli umenibambanya. Mimi design mimi maisha yangu si unajua tena design ile maisha yangu mimi juu kwa juu. Mimi naishi kwa machizi, nipo hapo kati hapo kwa Basantana hapo.
Umeadimika sana. Alafu sitoshe huu mwezi wa Ramadhani mwanangu. Mbona unakaa mazingira kama hayo, umesuka nywele, unaiba. Hebu badilika mwanangu.
Sema nini ujue design mdogo, mimi nipo natural. Mwenyewe si unaona hii natural, so kusema haba design imesuka nini. Hii rasta alafu tena mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mwenyewe najua. Wewe unajuaje kama mimi sifungi? Mwenyewe nafunga, mwezi nautendea haki mama mdogo ujue.
Haufanyi haki kabisa. Sisi ni wazazi wako. Ukipata na matatizo huko sisi tutajuaje? Unatakiwa uwe tu unajua unakaa wapi, unaishi vipi. Unavyoishi maisha yao sio mazuri kabisa.
Sema nini? Ndio maana mimi bichi la mtaani hapo design ndio maana mimi nimewakataa ujue kutokana na maneno yenu. Mimi nikikanyaga tu mtaani leo vyo nini nikipita tu hivi hata mpangaji design kacha kisimu chake akioni design ile mimi ndio maana mimi ile bichi mtaani hapo ndio nimekataa sana hapo. Mimi siwezi nikalala katika dago hilo hapo la mtaani. Ndio maana hiyo nyumba yenyewe nimewachia nyinyi ujue mamdogo. Kama nyinyi kama mnahitaji kwa mimi nibadilike, mtanisaidia vitu vyangu ambavyo mnavyovihitaji.
Vitu gani ambavyo unataka? Hujashirikisha chochote.
Mimi nahitaji niwe na nyumba nzuri, gari nzuri, maisha mazuri. Vipi sasa nyinyi mtanisaidia? Ndio maana mimi na force design ili mradi mimi mwenyewe ile sina mchumba nini, mchumba naye au sometime mimi nitakuja naye pale mtaani hivi au nitawapigia simu nitafutia hata mshenga, si unajua tena ndio maisha ambayo ninayotafuta mimi. Mimi nataka good life.
Unavyofanya sio haki kabisa. Huwezi kupata maisha mazuri, nyumba nzuri kwa sisi wazazi wako. Unatakiwa ufanye kazi ili hivyo vitu vije. Huwezi kutegemea kwamba eti watu wakufanyie. Wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa utumie nguvu zako kuja kuwa na hayo maendeleo, hiyo gari nzuri, nyumba nzuri, Fanya kazi.
Nimekuelewa mama mdogo, nimekuelewa. Sema nini ujue design? Poa. Wewe si unaingia mtaani hivi? Mimi jioni ni design ujue nini? Nitaingizana hapo niwachia hata hela aftari. Si unajua tena. Vipi bi mkubwa naye? Bi mkubwa vipi? Yupo fresh utawala sio?
Yupo mamako analalamika, anaumia. Inshallah Mungu akubariki.
Wewe usiwaze wala nini mama mdogo. Maisha ndo haya haya. Wewe usione kama design mwanao yupo hivi design leo ukaona mimi sipotei. Ndo lifestyle. Good life.
Sawa.
Okay.
Tuone matokeo.
Sawa, basi mwambie mama kwa design leo umeniona mimi nipo poa, siwe na wasiwasi. Mimi nipo mwanae. Si unajua tena town hapa design lazima ile. Tunaenda nao sawa. Sawa mama mdogo. God bless you.
Ramadan, Ramadan, mwezi mwema ulimwenguni. Ramadhan, Ramadhani, mwezi mwema.
Mdogo wangu, wewe mshindo ushapiga, au sio bwana? Mzigo unasema mali ushauza. Lete mzigo mezani tugawane, alokuwepo hayupo na shaki hamna, au unaniambiaje mdogo wangu?
Sasa blaza, unataka mzigo tukupelee wakati design hayupo.
Design ndo nani mdogo wangu? Mzigo si umepiga wewe, zake si umepiga wewe. Wewe si ndio umeuza roho. Design ndo nani sasa?
Sasa kuwapo hapa talalamikia.
Mdogo wangu unafeli. Kwa afu nakuchukulia wewe mjanja, kuchukulia namba ile, afu unachanganya mambo kama ya kiboya ndio nini? Sio mwandafia mtu, kwa unaogopa ile panga.
Wewe unajua kabisa mtaa kuna wambea wengi, afu unataka mimi kuna matatizo.
Matatizo kitu gani mdogo wangu? Lete mgao mezani, nataka nikufokoe sasa hivi nikuchukulie sheria mkononi.
Tatizo wewe unataka hela nikupe ukanywe pombe huko na mademu zako, ndio unachotaka unavyofikiria. Yaani haunionee hata mimi huruma.
Asema mademu zangu wanakuhusu nini? Wewe umri wako bado, ukifika nusu utakuwa na mademu. Lete mgao basi tugawane mdogo wangu.
Mpaka design yawepo bwana.
Hapo ndio mambo kinyang'anizi sana, wewe unafelisha ujue mipango afu hii asubuhi unajua.
Ah, mimi siwezi kukakupa bwana mpaka awepo mwenyewe.
Cheza basi kama vipi?
Baridi basi.
Kwa dogo jao kweli.
Ramadhani, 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 mwezi mwema ulimwenguni. Ramadhani, Ramadhani, mwezi mwema.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu ametujalia kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao una fadhila nyingi sana ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka zinapatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza ya kwamba katika hadithi yake mwezi wa Ramadhani umegawanyika katika mafungu matatu. Fungu la kwanza rehma, fungu la pili maghfira, na fungu la tatu itqum minan nar. Kwa hiyo tuzitafute rehma zake Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anayapenda na anayaridhia. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.